Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, Rajab Kiza Kabonga. Niko na dada hapa ambaye ni muda nitaka nipate nafasi ya kuweza kuzungumza naye, na hatimaye leo hii tumekutana hapa kama ulivyoona, ili tuweze kujua nini ambacho tutafanya kwa pamoja. Nafikiri kwenye mafuriko wengi mliweza kuona kupitia Tanganyika TV, na mafuriko yalikuwa yako mengi, watu wengi walipoteza karibia kila kitu. Pia kuna maisha ya watu ambayo yalipotea, na mbele yangu niko na mtu ambaye alipoteza pia maisha ya mtu kwenye yale mafuriko. Ndio maana tupate muda pia kuweza kuongea naye. Dada, habari gani?
Mzuri.
Hapa ni wapi na kwa nini uko hapa sasa?
Hapa tuko kwa zuri, pana watu walitusaidia msaada wakakia tujengea hapa. Tumekimbia mafuriko. Tulikuwa tunaishi pale pembeni ya maji, soko ya magharibi.
Kule
Mkulima.
na maisha hapa yakoje?
Wapi? Maisha ya hapa ni ya kujipika tu vile na mawazo tu mingi. Sie tulifisha watoto, nilifisha demai yangu. Mawazo ni kila siku ni kuhangaika tu. Kuona sisi tutakulisha watoto hapa kwenye niko, tuliachana na bwanangu inakuwa miaka 3 hii.
Hebu nikukumbushe kidogo, unakumbuka nini tarehe 17 za mwezi wa 4 mwaka 2020 ule usiku?
Ewa, nakumbuka sana kuona mimi nipoteza mtoto na garso wetu wa miaka 16 na mie peke bakanilogota kutanganyika, niko na mimba ya mwezi moja. Kila siku nakuwa ni manunguniko saa yote na mawazo kabisa juu yule mtoto wangu malendaka garso wetu mtoto na demai yangu, maana tulipata shida sana, ni mawazo tu ni kila siku hapa.
Kwa hiyo wewe mmoja kwa upande wako ulipoteza watu karibia watatu hivi.
Ndio.
I say ni huzuni sana. Tunaweza kwenda kule ambako mlikuwa mnaishi zamani kuona nyumba jinsi ilivyokuwa?
Ndio.
Ya, nafikiri itakuwa ni vizuri sana kama tutakwenda kule kwenye nyumba alikuwa nakaa zamani ili tuone jinsi alivyokuwa, alafu stories zingine zote tutamalizia kule kule, maana kule ndo sehemu yenyewe. Twende tuone nini kilitokea na hadithi yote jinsi maji yalivyoanza, mvua ilivyoanza. Nafikiri atatuambia kila kitu hadi alivyompoteza mtoto ilikuwa kwaje, alikuwa anamuona ama kumuona, vyote tutajulia tukifika kule. Nafikiri ni vizuri kama tunaenda kule.
Ndio.
Okay. Kazi zangu mara nyingi ni kufanya investigation, kwa sababu mpaka sasa hivi utasikia sikia watu wanasema kuhusiana na mafuriko yalitokea tarehe 17 mwezi wa 4 2020. Watu kama vile wamesahaulikwa, wengine hawajui wanaishije, wanafanya nini, lakini kuna watu mpaka sasa hivi wanaendelea kuugulia maumivu ya ile tarehe 17 ya mwezi wa 4 2020, mafuriko ambayo yalipoteza maisha ya watu takriban watu wasiopungua 60 kwa takwimu ambazo zimetolewa na meya ya mji ya Uvira. Watu 60 walipoteza maisha, wakiwemo wanawake, watoto pamoja na wavulana. Na mbele yangu hapa ni kuna dada mmoja ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina, alafu tusikie mkasa wake kwenye yale mafuriko ilikuwa kwaje. Dada, habari?
Mzuri.
Nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Mbole za Matumaini.
Pole za Matumaini. Hebu niambie kidogo kuhusiana na tarehe 17 mwezi wa 4 wakati wa mafuriko. Nini kilitokea?
Ile siku si mimi naisema tai, nashindwa kata kuviongea juu inakuwa ni huzuni ndani ya roho yangu. Juu ni kitu kenye kinitia kidonda kuroho mpaka hivi nishabakia na faiblesse mkichwa juu kenye kilitokeaka. Batoto baliniendaka niko naona na macho hivi watoto mbili na baba yangu. Manake ni kitu sijui naisema tai, nashindwa kata kuongea. Ndio.
Watoto walikutoka vipi wakati ulikuwa uko nao ama ulikuwa uko chumbani? Ilikuwa kwaje mpaka wakabebwa na maji? Ulifanya nini au kuwasaidia?
Tulitoka munyumba tunakimbia, ile kukimbia mai kakia na nguvu ya mingi. Tulikuwa na banaume bakatusaidiaka tukapandaka yulu ya miti. Sasa muti yenye wale watoto wangu wawili walikuwa iko na bengine watu njo ilingolekana mai na baba yangu bakashuka na mai niko naona.
Au kutamani hata kusema labda unaweza ukaenda uruke uwafuate uende wasaidie?
Ile nilikuwa natamani sana juu nilikuwa na wengine wawili, mwa kumgongo mwingine kumkono. Nikataka jitupa juu ile mawazo mingi, nikapoteza akili. Bakanisaidiaka pale pale kumuti. Umwa kaka kanisaidia akavula koti yake alikuwa nayo, kanifunga mie na muti akaniunganisha juu nisifate wale watoto. Ndiyo.
Na maisha sasa hivi sasa baada ya mafuriko yakatokea, watoto wakapotea wakaenda, ulikuwa unaishi kwenye mazingira gani kama mzazi vile?
Mazingira ya kuteseka sana. Kuteseka manake kula kwa shida, kutafuta vitu yote viliendaka kwenye ndaanzia hakuna msaada hatupati, manake ni souffrance moya kabambi sana. Ndiyo.
Watu wa serikali walikuwa wanazoea kupita pita maeneo, hakuna misaada ambayo serikali ilikuwa inawaletea huko,
Hapana, tuyaiona. Hatuyaona hata msaada, sofu tu matusikiliaka huruma katujengea mabashe basi. Ndi ni kuteseka njo tukwemo tu hapa.
na waliwaambia kwamba hizi nyumba, haya mahema yakiisha, kwa sababu yataisha haya, yataharibika, kisha kila mtu anaanza kujitafutia ama watawafanyia tena ingine.
Yakiisha kila mtu anajidebrouiller, hatujui tutaizi anzia sasa tena wapi sasa. Jua anatuambia ikiisha ewana tunajijua sasa, jua shatufanyia msaada. Ndiyo.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini? Upo tu hapa ama unafanya biashara zingine?
Niko tu hapa, sina mtae, sina hata kwa nazi anzia juu nifanye biashara, niko tu hapa hivi hivi. Ndiyo.
Na nini ambacho unaweza ukahitaji kutoka kwa watu ambao labda wako wanakuangalia kupitia Tanganyika TV, serikali, mashirika, nini ambacho ungetaka ufanyiwe?
Kwa huruma yabo na kwa moyo wabo, kama wanaitusikilia hata huruma, watumia hata si msaada, tuone kana sisi tunaweza anzia iko maisha ya kulea watu wenye tulibakianaka nao juu nao basoge mbele, habasomi, hawana makaya, hakuna hata kitu kebeko nakyo. Juu hatuna ko tunaweza anzia. Baki tusikilia huruma, watumia hata msaada tukianzia eko juu bale wenyewe walibakia basipate na ile souffrance juu mateso yako mingi. Mie mpaka ti hivi huyu angaliki naongea habari ya mafuriko. Aliona gisi badake waliendaka bote na mai. Akanambia kama mama dada ule anaenda na mai bana shuka na mai. Nasikia na njoo vile hatuna hata pe tunaweza anzia asomaki iko hivyo hivyo. Hii nguo anavaa ndio toka nayo mai. Na mpaka hivi anakuambia kama mama nivalishe hii nguo yangu ya mafuriko. Ndio.
Jina lako nani?
Kashindi Kambara Jimax.
Kashindi Kambale DMRC. Mafuriko ulionaga? Uliona nini?
Niliona dada naenda na watu wetu wanaenda.
Okay. Uko unasoma sasa hivi? Unapenda kusoma? Angalia televisheni kuna. Ongea kitu kwa mtu ambaye atakuangalia juu ya masomo. Ungependa wakusaidie usome? Sema kwamba unataka kusoma na mwenye atakusaidia kusoma akusomeshe.
Nataka kusoma.
Unataka kusoma. Haya ndio matunda ya mafuriko, watoto ambao walishuhudia mafuriko kwa macho yao, kuna gisi ndugu zao wako naenda na maji. Na hapa ndo mazingira ambayo wako wanaishi humu ndani. Kwa hiyo yule ambaye alikudanganya kwamba wahanga wa mafuriko hawapo, alikudanganya. Bado wapo na wanaendelea kuhangaika sana, hakuna usaidizi mpaka sasa hivi. Hapa kuna mahema kibao, kuna manyumba kibao ya mahema. Na kwa jinsi ulivyosikia hapa kwamba haya mahema yakichanika chanika, ina maana kila mtu anaanza kujishughulikia mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, ni macho ya watu ambao wanaona mbali waweze kujiunga organizations mbalimbali juu ya kuangalia jinsi gani wanaweza wakapambania hili swala, zaidi sana serikali na mashirika ya kiutu. Nafikiri ni hivyo. Una neno la mwisho la kuongea?
Hapana, namaliza.
Tulisema kwamba tutafika huko ambako Dasifa na familia yake wote walikuwa wanaishi zamani kabla ya mafuriko. Nafikiri ndio maeneo haya yote. Hapa ndio nyumba ilikuwa hapa. Unaona pamebaki tu ni mawe, magofu jinsi unavyoona ndio yamebaki. Sasa hii hali kama hii ni hali ambayo inatia huzuni mara mbili mbili. Watu walikuwa na kwao wanaishi sehemu, sasa hivi wanakuwa ni wahamiaji, wanaishi mazingira ambayo Sio mazuri. Nafikiri tumefika sasa hapa sehemu ambako wewe mwenyewe ulikuwa uko hapa na ukaona kwa macho yako nini ambacho kilitokea. Siku ile usiku maji yalikuja kwa kasi sana. Ilikuwa kwaje? Ulikuwa umelala ama ulikuwa uko macho? Nini kitatokea?
Nilikuwa nalala na familia yangu, kisha mlongo ikajaa. Tukalamuka kawaida gisi na yalaka, tukawazia ni kawaida. Tukalamuka tukaanza angalia gisi mtoni na yala. Afu mimi nikarudia juu nilikuwa nika mimba kadogo. Nikarudia nikaenda lala na bebe wangu wa miaka 2. Kurudia kulala ile sasa tulirudia kulala tukafunga milango. Kumbi watu wamwa walikimbia, si hatuna habari. Inalamuka inakuwa masakenda mlongo shatuzunguruka shala nyumba yote. Hakuna kwa kukimbia. Sasa nikaambia mtoto ule wa garso wa miaka 16, tulamuke tukimbie. Ile kukimbia bila kimbia na bebe wangu na mimba. Gisi tulikimbia tunashuka hapa hivi. Mai kaniporomosha, mtoto akaenda lwake na mimi nikaenda lwangu, wakanilogota mpaka Tanganyika. Niko mautiuti. Siku hiyo kwa mtoto iko gisi balinibeba kwa hospitali, nilikia pata ufahamu apres siku moya njo kwanza ulizia familia yangu iko wapi? Abayapata maiti. Familia yangu iko wapi? Njo familia kakia kanda natafutisha wengine wa pembeni, kukutanisha mtoto alikufa iko kujenerali, kukutanisha ule mwingine naye alishakufia kule Kutanganyika. Na njo vile tukaanza lia. Sisi walikia wakatusaidia, wakaenda tujengea kule kumaema kwetu nakuwaka. Ndio.
Ina maana hii sehemu wewe ukiangalia unaonaga kama vile jehanamu hapa.
Antuka mimi naonaka ni ajabu shabakia mi kilonda kwa maisha yangu. Kuona gisi nilipoteza familia, sikugonjwesha, sikukuwa natarajia kama ule bale watoto wanaanza nipita mikono hivi. Antuka na ni Mungu tu alinisaidia gisi na mie ningali na pumzi hivi ya uhai. Juu na mimi banilogota niko mautiuti. Na ule mtoto akaenda kilonda kila siku kuro na maisha tushakuwa tulikuwa na maisha za mzuri. Hivi tushabakia tu maisha hivyo hivyo. Hatuenda fuliana, hatuyakula. Ndio.
Na kama inatokea mtu anakwambia nitakujengea tena kwako kwenye ulikuwa unaishi, naomba urudi pale, unaweza kurudi?
Sie ke tunaanza omba juu hapa sie mi depuis mafuriko njo kufika tena hapa. Ishabakia ni kilonda, nasema kufika hata kule mimi naona ni kumakaburi. Sikuwa na kanyaga tena huku. Kwa fa nikifika huku nalia sana sana kabisa. Mungu bana tusaidia, bali kutusaidia tupatie tu franga, tuangalie sitoaji debre toke pembeni ya mlongwe juu saa yote na yalaka tu saa yote. Tafute franga tuchuruze ya kuweka bale wengine watoto walibakia na kubakulisha vile.
Hapa ni sehemu hatarishi sana. Unaona mlongo huyu hapa, maji haya hapa. Kwa hiyo walikuwa tu wako karibu sana na mtoni. Na uwanja wenyewe ndio huu hapa, pamebaki kabisa hapa tamaniki na hapawezi hata pakaikalika hapa. Ni ujumbe gani ambao unaweza ukazungumza na jamii ambayo iko na kuangalia kupitia Tanganyika TV, serikali, ndugu jamaa na marafiki, watu wa mataifa mbalimbali, kwa msaada gani ambao ungehitaji kufanyiwa ili angalau utokane na yale maisha ambayo mko mnaishi kule kwenye makambi?
Antuka sie msaada juu hapa kwenye niko na mtoto, sina mume, niko hivi hivi. Hivi basi walituambia zikiisha tunajidebrouiller kwa tutaenda, situmike, sichuruzi, hatuko tunaanza enda make maisha ishakuwa tu ni hatari. Watusaidie tu kisi wanatusaidia franga, tuangalie tutajikoche ile kuchuruza na kutafuta kwa tutaenda panga, tuishi tu maisha ya kupanga juu tulikuwa na maparcele hivi tunaanza ndana hangaika sana. Tutabizoea vile jobe Mungu aliona, ila batusaidie tu msaada ya pesa tuchuruze na tupange.
Naweza kusema kwamba ule mgawanyiko ambao labda walikuwa wanafanya baadhi ya mashirika, baadhi ya viongozi wa serikali, ile kiwango ya watu wa mafuriko ilikuwa haiwafikii. Ilikuwa haiwafikii kabisa, kwa sababu kama ingekuwa inawafikia kama wako wanaishi yale mazingira pale. Lakini kupitia safari hii ambayo nilisema lazima nianze kupita kwenye kila city, niangalie watu ambao ni wajane, ambao walifisha wanawake kwa upande wa wanaume, na ambao ni wanaume ambao walifisha wanawake pia, na wale ambao walifisha watoto, ndugu wa karibu, jamaa na marafiki, baba na mama. Na Dasifa hapa ni mmoja ambaye alipoteza kaka, alipoteza mtoto na akapoteza demai. Sasa Inabidi jamii tuangalie jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watu, maana wapo kwenye matatizo mengi. Sio peke yake tu, wako wengi, lakini yeye ni mmoja ambaye anawakilisha wale wengi, ili jamii iweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza kufanya. Nikiwa niko hapa maeneo ya mafuriko, hapa ni avenue gani inaitwa?
Aveni Mkulima Shensanti.
Avenue Mkulima, Cinq Chantier. Huku ndo walikuwa wanaanza jenga jenga manyumba. Yeah. Nikitoka nikiwa niko hapa Avenue Mkulima, Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP. Usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia, inakuwa iko ni muhimu sana. Pia unaweza ukani follow kwenye Twitter yangu ambayo ni Peace Rajab na Instagram IG Peace Rajab na Facebook pia Rajab Kiza Kabonga. Yeah, ni muhimu sana kuwa nafanya kila kitu kinaenda kulingana na logic. Hapa ndo kwa dada kwako kunaanzia wapi na wapi?
Kwangu kunaanzia kwa huu mti hapo nakauka, afu tunazungusha hapa pale ndio palikuwa choo, hapa ndio kulikuwa manyumba.
Okay, hapa hivi.
Ndio hapa hivi ndio kwa kuna manyumba, ndio.
Naona hapa kote hivi ni kwako mpaka pote ni kwako.
Ndio. Kote hivi.
Na ule mti ambao mlipanda wakati maji yako yanakuja ya mafuriko yale ni mti gani? Usema kuna mti ulipandia hapo.
Ndio njo ile miti mbili pale, hii miti mbili hii, ile mbili.
Hii hapa. Hebu sogea kwanza kwenye hii miti, cheki miti ambayo ipanda. Jambo ndugu. Yapi hapa?
Hii mbili ilikuwa miti tatu. Hii hizi hapa.
Hizi hapa?
Kwa tatu, mwa ilikuwa hapa nyuma hapa. Zilikuwa mwa njo lingolekaka, ndio ilikuwa kwa batoto. Na mimi nilikuwa kwa hii na vingine walikuwa kwa hizi. Tulikuwa karibia wasita wasita kumuti moya. Hivi muti moya tunapanda kwa batu sita, batu saba, banaume wanamke, hatuna manguo. Ndio nikwambiana tu sogea nisiende, sogea nisiende, manake tusha katika na mama njanja mpaka TV matrase zimwa tuika zitaishaka mpaka TV zingaliki za mingi sana.
Na hapa ndo kulikuwa mti ambao ulipeleka watoto hapa.
Hapa ndio kulikuwa mtu watatu, ndio kwenye watu walikuwa na mdogo yangu na baba yangu, njo bakashuka wote. Ndio batoto yangu bale wenyewe wananiambia kama mama, ona matuma ule naenda na toi, balikuwa sasa ibo yulu. Shi tulikuwa tunabanaka njo miti.
Okay.
Ndio.
I say mafuriko yaliacha maumivu sana kwa watu wengi. Yeah. Okay, asante sana, asante sana, nashukuru na nafikiri hii imekuwa ni nzuri sana. Okay, asante.